Fadlu. Sawa, Yanga tunasema wana vision, lakini kuna wachezaji wamekuwa wafanyi vizuri pia.
Na unaiona grafu ya Azam FC inapanda kiuhalisia?
Twende taratibu, twende taratibu.
Naam. Naam.
Tunapojaribu kuwakompea Azam kwa mfano na hizi timu nyingine,
Naam.
ukiangalia kwa mfano Yanga ameondoka Aziz Ki, probably ataondoka Mzize, and maybe labda watapata wakati mgumu kuwa replace.
Yeah.
Suppose kwa mfano Yanga wasipotoa au hata msimu huu wasipotoa ubingwa, tunaweza kusema kwamba Yanga msimu huu walikuwa hawana vision, kwa sababu ni msimu ambao the only biggest achievement labda inaweza kuwa kufika fainali ya kombe la FA.
Yeah.
So tutasema kwamba Yanga wana vision alafu Azam hawana vision, kwa sababu you can't call kutolewa kwenye hatua ya makundi achievement, you can't call kukosa ubingwa wa ligi kuu achievement, and maybe watapoteza hata fainali ya FA pia. Kwa hiyo hawatakuwa na tofauti na Azam. Kwa hiyo sijaribu kuwatetea Azam kwamba kila kinachofanyika ni kizuri, lakini pia we are being too hard on them. Na ndio maana nikatoa huu mfano kwamba
Yaani unataka
Yeah.
kiongozi wa Yanga anapiga mkwala kwamba mchezaji ambaye atafanya vizuri ataondoka. Azam wao hawajapiga mkwala, wanafanya vitendo. Huyu Blanco ambaye katutajia mshahara wake Hansi hapa probably ataondoka. Huyo Jibril Sila pia naye ataondoka pia, kwa sababu na yeye si amekuwa anacheza msimu huu. Yani kwa hiyo anataka kutuambia kwamba yeye ambavyo hachezi vizuri ni kwa sababu Azam hawana malengo, ndio maana Jibril Sila hachezi vizuri.
Ashraf, umewahi Yeah.
Sasa kwa mfano kwa pale Yanga mchezaji ambaye hajacheza vizuri kama Ikangalombo, ambitions za Yanga
Yeah. Yeah.
Azam pia nao ni binadamu. Mnaweza msione pressure ya mashabiki na wanachama kwenye mpira wetu kwamba ina umuhimu gani, lakini mimi nitakwambia kitu kimoja. Kutolea mfano mdogo tu, unamuona Prince Dube kacheza Azam msimu yote, alikuwa anafunga na hakuwahi kufunga hata goli 15, si ndio? Alikuwa anaishi vizuri, hana pressure kwa sababu timu haina pressure.
msimu wake bora alifunga magoli 14.
14 na hakukuwa na chochote kile, si ndio? Amefika Yanga kacheza mechi karibia 5 6 hafungi, alifunga Instagram yake akawa hatumii. Pressure ya mashabiki na wanachama wakiwa na demand ya perform, unaelewa? Kwa hata viongozi pia wa Simba na Yanga sehemu nyingine ambazo wanafanikiwa ni pressure za hawa watu. Tumeona hawa mashabiki na wanachama wakiwa na demand viongozi watoke, wakiwa wanaandamana, wanataka timu iperform. Kwa hiyo Azam hicho kitu kinakosekana, na ndio maana hata maamuzi wakati mwingine ambayo yanafanyika na viongozi ni hizo tu, kwa sababu hakuna hata nguvu huko nyuma, hakuna watu wanawasukuma. Yaani mimi leo naweza nikakausha tu, tunaenda msimu 5 6, hakuna mtu anahoji kwamba ubingwa uko wapi, tu mbona tuna underperform, hakuna mtu anahoji. Kwa hiyo kutoka kwenye management pia inaenda hata kwa wachezaji. Sisi ni timu ya kawaida, tuko kwenye project, it take a long time kuja kufanikiwa kwa sababu hakuna shinikizo. Mtu anaweza sielewe, lakini kwenye mpira wetu tunahitaji hiyo nguvu. Kama kiongozi hakuna mtu ambaye ana demand utoke huko hapo. Unaona kawaida tu kwamba Simba na Yanga ni wakubwa, waache washinde, sisi tunajenga timu, miaka inaenda, tunasajili wachezaji, tunaendelea kubaki hapo hapo. Kwa hiyo mwisho siku hawa watu wanahitaji wapushiwe, yani mpira wetu unataka hivyo, sio kama kwa wenzetu ambako vitu vinaweza vikaenda kawaida. Lakini hata pia kwa wenzetu huko tunaona mashabiki na mabango wakiwa wana demand uongozi utoke, timu inahitaji makombe, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Azam natamani ifikie hatua hata viongozi wao motivated, yani kufanya maamuzi kwenda kumsajili mchezaji wa kawaida, unajua hii itakuwa ni changamoto. Leo hii unaenda kumsajili mchezaji yote yule Azam, hakuna pressure huko nyuma, hakuna mtu atakuja atakulaumu. Lakini tuliona karibuni hapa Simba na Yanga watu wanalalamika, mchezaji gani mmeenda kutuletea mchezaji wa 10%? Azam huwezi kusikia kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona watu wako kwenye comfort zone, wale viongozi pamoja na wachezaji. Huwezi kushinda ubingwa ukiwa kwenye comfort zone. Unahitaji hiyo pressure wakati mwingine kutokana na nature ya mpira wetu. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa wazo langu mimi kuhusiana na hichi ambacho pengine kinaendelea.
Mimi nataka nikuulize swali kwa haya haya uliyokuwa unayasema. Simba wamekosa ubingwa misimu mingapi?
Sasa kesho yani hao wachezaji
Na itakuwa hivyo hivyo hata kwa miaka 20 ijayo, kwa sababu that's how football is.
Okay,
Yani wewe ukiwa kwa mfano wewe siku ukiwa labda technical director kwenye timu yako wewe isipofanikiwa misimu minne utaacha kazi ya kuwa technical director, si unaendelea kujaribu?
Yeah.
Sababu football iko hivyo.
Yes, lakini okay sawa. Kwa hiyo kamanda, hauoni kwamba wanachama na mashabiki wana mchango wao pia
Lakini lazima pamoja na
Ndio nataka nikuulizeje.
kutokana na nature ya timu zetu?
Kwa mfano msimu huu ukiisha Yanga amekuwa bingwa, na inamaanisha kwamba Simba ana clock msimu wa 4 hajachukua ubingwa.
Yeah.
Sawa. Hii pressure ambayo unaisema imesaidiaje Simba?
Imesaidia kufika hapo walipofika, wamefika fainali.
Imewasaidia kukosa ubingwa msimu wa nne.
No, hawajakosa ubingwa kwa bahati mbaya, lakini sisi tulikuwa tunawapa credit hapo, wamefika fainali
Kwa sababu
Kwani Simba ishakosa ubingwa?
msimu uliopita.
Kwani Simba msimu kaishakosa ubingwa?
misimu mitatu iliyopita wamekuwa wanaikosa hiyo.
Kamanda,
Lakini msimu huu wanaweza kutoa ubingwa na wamefika fainali Confederation.
No, you didn't, hujanisikiliza vizuri. Nilimuuliza Ashraf kwamba suppose msimu huu Simba akaukosa ubingwa, sawa, akautoa ubingwa wa Yanga kwa msimu wake wa nne, hii so called pressure ambayo tunai overrate hapa kwa kuizungumzia itakuwa imewasaidiaje Simba?
Lakini lazima uangalie Simba ya msimu uliopita na msimu huu kuna utofauti mkubwa sana,
Yeah.
Fair enough.
kwa maana shinikizo ya sasa ya
Kwa hiyo kama tunaweza tukapima, unajua sometimes unaweza ukapima progress bila kuwa umeachieve kitu. Sawa? Kwa mfano inawezekana Azam wao wenyewe internally kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavitegemea. Inawezekana labda msimu huu walikuwa wanategemea labda wangekuwa nafasi ya nne, wamekuwa nafasi ya tatu. That's progress. Sio progress ambayo imehusisha kutoa taji au any notable achievement, lakini ni progress.
sasa huwezi kutoka. Mimi naamini kamanda, kwenye maisha ya kawaida tu, ukiwa na hii simu hii umeitumia karibu mwaka mzima, naweza nikaendelea nayo hii hii, lakini nitatamani pia niongeze simu nyingine.
Yes. Na ikatimiza wajibu vizuri.
Lakini sasa kwa Azam FC msimu uliopita alishika nafasi ya pili, alafu msimu huu ukiangukia nafasi ya tatu ya nne, huko ni kufeli.
Ndio nasema we agree. Yaani hiyo kwamba msimu huu Azam wamefeli kabla hata ya kuja leo hapa studio.
Yeah.
We agree kwamba huu msimu Azam wamefeli.
Yeah.
Fair enough, lakini kwa katika football ni mtu mmoja tu anaweza kushinda, the rest wanakuwa wamefeli.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ambacho mimi na hoja yangu katika huu mjadala wote ni kwamba we are being too hard on Azam, kwa sababu kwa mfano kama Simba akishika nafasi ya pili tutamarinate kidogo hivi kwamba lakini wamefika finali msimu huu, almost doesn't count.
Yeah. Lakini pia
Umeelewa? Brand aliwahi kuimba wimbo huu kwamba yani wewe kukaribia tu sio kitu unachoweza.
tutaangalia pia msimu uliopita kwenye mashindano ya ndani hapa, Simba alishika nafasi ya ngapi kwenye ligi kuu?
Umeelewa?
Ya tatu.
Kwa hiyo hata Azam tukiwazungumza kama klabu,
Msimu huu amemaliza ya pili, kwa hiyo amepanda. Angekuwa wanne tungesema mnyama anafeli.
tukiwazungumza Azam kama klabu ambayo ina miaka 21 mwaka 2025 imetoa ubingwa mara moja.
Yeah. Yeah.
Yes, fair enough kwamba ni ubingwa ambao ulikuja miaka 11 iliyopita, lakini we also need to appreciate changamoto ambazo wanakutana nazo, nyingine ambazo ni kwa sababu ya uwepo wa hizi Simba na Yanga.
Yeah. Okay, sawa sawa. Azam FC tunawafunika kwa siku ya leo.